Niombe serikali kwa tamko la waziri mara ya kwanza wakati tuko ndani ya COVID-19, baada ya Rais John Pombe Magufuli kusema jamani, ruksa sasa, mashabiki ruksa, kila kitu ruksa, ila watu wajikinge. Kweli kujikinga tuna uwezo, lakini sisi tuko tunaiomba serikali kwa sababu hata Waziri Mwakyembe aliwahi kusema kwamba kama mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani, basi vile vikundi vya ushangiliaji viingie, lakini vikundi vya timu zote mbili visizidi watu 50. Yaani kikundi kimoja cha timu hiki kisizidi watu 50 wala kikundi hichi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama serikali wana uwezo kutusimamia, kwa sababu sisi tumetoka Dar es Salaam, tuna kosta yetu, tuko 30. Tunaiomba serikali wakaturuhusu na gari yetu, tukiingia tuko ndani ya kosta yetu, ina maana ingi mtu mwingine, tutaingia peke yetu. Sisi tunajua tunavokaa wenyewe na barakoa zetu, kama hivi tunatembea na barakoa zetu, tunazo. Kwa hiyo tunajikinga. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituruhusu mashabiki, hasa wale wenye Kigoma, sisi wazee wa burudani. Tuko wapi wachezaji wetu supporter? Kwa sababu sisi ni wachezaji wa 12. Bila sisi wachezaji hawezi wakapata ile hamasa.
Je, mkiruhusiwa nyinyi mkaingia peke yenu na wale wengine wakazuiliwa, huoni kama itakuwa sio haki?
Hapana, kwa kuwa serikali imeshatangaza kwamba hawaruhusiwi mashabiki kuingia, ina maana tayari watu waliokuwa wanatoka mikoani, mikoa ya jirani kama mkoa wa Songwe, Iringa au wilaya za Chunya huko nini, hawezi kuja. Atakujaje wakati mtu ameshaambiwa serikali imezuia? Kwa hiyo kama wataturuhusu, ina maana wataturuhusu sisi mashabiki ambao tumetoka Dar es Salaam, tumekuja, tuna wiki sasa tunakula baridi ya Mbeya hii. Watuonee huruma. Sisi tuna kosta yetu, tunaweza tukaingia na timu kwa kibali maalum, tukaingia ndani, tukafanya mambo yetu, tukamaliza, tukarudi.
Shukrani.
Asante sana.
Mara baada ya kauli ya serikali ambayo ilitolewa kuhusiana na klabu ya Mbeya City, lakini pia klabu za Simba na Young Africans nje ya Dar es Salaam, baadhi ya mashabiki pia kama ulivyosikia hapo awali wakieleza ombi lao kwa serikali. Nimemsikiliza ama umewasikiliza wawili hao watatu hapo wawili wakieleza kuhusiana na ombi lao kwa serikali ni lipi na wanatamani nini kifanyike na lengo kubwa hasa ni nini. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wameangukia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Daktari Harrison Mwakyembe kuwapa nafasi ya kushuhudia mchezo huo baina ya timu yao na Tanzania Prisons utakaochezwa katika uwanja Sokoine jijini Mbeya Jumapili, yani kesho. Hatua hiyo pia imekuja siku moja mara baada ya serikali kutangaza kuzuia mashabiki wa soka mkoani ama katika mikoa mbalimbali mikoani kuingia viwanjani kushuhudia michezo itakayochezwa dhidi yao na timu za Simba na Young Africans ambazo zimekuwa zikisadiki kwamba zinakusanya idadi kubwa ya mashabiki tofauti na michezo mingine ile. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba hatua hii ya baada ya kutangaza kuzuia mashabiki wa soka mikoani kuingia viwanjani kushuhudia mechi zinazohusu timu za Simba na Young Africans kutokana na ukiukwaji wa miongozo iliyowekwa na kukabiliana na virusi vya corona, yani COVID-19. Baadhi ya miongozo hiyo ni uwanja kuingiza idadi ya mashabiki nusu ya uwezo wake halisi na kukaa umbali wa mita 1 baina ya shabiki na shabiki. Akizungumza na Mwana Sports, mtendaji mkuu wa tawi la wekundu wa Msimbazi Simba Terminal Justin Joel pia amesema kwamba mara baada ya serikali kuzuia mashabiki katika uwanja huo, na wao pia kama mashabiki ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam na tayari wako mkoani Mbeya na walishuhudia mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison, dhidi ya Mbeya City, na wanataka kushuhudia mchezo dhidi ya Tanzania Prison, na tamko limetoka wakiwa tayari wako Mbeya na wameshatumia gharama zote na wamefika wako pale. Na mara baada ya mazungumzo haya, ombi lake kubwa na baada ya serikali na mashabiki katika uwanja huo pia wao wameiomba serikali kuweza kuona namna ya kuweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuweza kuishinikiza kutokana na idadi yao ni wachache. Wamekuja na Costa kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya na wapo tayari mkoani Mbeya kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo huo. Mashabiki katika uwanja huo wao wametoka Dar es Salaam kwenda kusupport timu yao na wamemwomba angalie upya adhabu hiyo kuelekea mchezo wao ujao dhidi ya Tanzania Prison. Ni kweli watu hawakuzingatia taratibu katika mchezo huo wa Mbeya City, ila tunamwomba waziri na wahusika wote wa masuala ya afya na mpira watuangalie kwa jicho la tatu. Tumetoka mbali na kuja kuchukua ubingwa, tumepambana katika mamlaka husika kuona itakuwaje.
Tunatambua kwamba serikali yetu inatupenda na ndio maana imeona tatizo lililosababishwa na sisi mashabiki ikazuia, ili pia inaweza kutuhurumia hata kutokana ama kutoka kwetu mbali kuja Mbeya kushuhudia Simba yetu ikitoa ubingwa kwa mara tatu mfululizo, kuingia watu wachache sana. Huyu anazungumza Joel. Joel amesema wao kwa kutambua timu yao inatangaza ubingwa jijini Mbeya, waliamua kusafiri na mabasi matatu aina ya Costa 3 na kuisapoti timu yao kama kauli mbiu yao inavyosema, popote ilipo tupo. Ndivyo ambavyo alimaliza kwa kusema. Ikumbukwe ni kurudi ama nirejee kwenye barua ya wizara iliyotoka ambako taarifa kwa umma ikiwa imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ikieleza kwamba serikali yazuia mashabiki kuingia katika mechi zote za nyumbani za timu ya Mbeya City Football Club pamoja na mechi za Simba na Young Africans nje ya Dar es Salaam, kwamba zile ambazo zitakuwa zinacheza na timu pinzani kama zinacheza na Simba au Yanga. Ilitolewa ni Dodoma, ilikuwa ni Dodoma Juni 25 mwaka 2020, na serikali imezuia timu ya Mbeya City kutoka mkoani Mbeya kucheza na mashabiki kwa mechi zake zote zilizosalia kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Sokoine jijini Mbeya, na kutokana na kukiukwa kwa miongozo ya afya michezoni wakati wa mchezo kati ya timu hiyo na klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam. Na hii ilishuhudiwa moja kati ya pia ya idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza kutokana na shauku kubwa ya kuto kuishuhudia Simba kwa muda mrefu katika mkoa huo. Lakini katika mchezo huo namba 310 uliochezwa Jumatano Juni 24, 2020, mashabiki walijazana uwanjani na kukaa bila kuzingatia kanuni namba 2.22 ya ibara ya 3 ambayo ni iliyosisitiza kuachiana mita 1 pamoja na hatua mbalimbali za kiafya kuzingatiwa. Uchunguzi ambao umebaini kuwa wakilishi wa timu hizo ya wenyeji kwa maana kwamba Mbeya City, wadau wengine ambao ndio waliokuwa na dhamana ya kudhibiti mageti kutokuingiza idadi kubwa ya mashabiki, majukumu yao hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo, na badala yake waliruhusu mashabiki wenye tiketi na wasiokuwa na tiketi pia kuingia uwanjani hapa hovyo na kuharibu mpangilio wa ukaaji uwanjani. Hatua hii pia inalenga kuvikumbusha vilabu vyenyeji, wasimamizi na wa michezo na wadau wengine ambao nchi imewapa nafasi na kuendelea kusimamia pia kikamilifu miongozo ya afya na taratibu nyingine za michezo hadi hapo serikali itakapojiridhisha kuwa ugonjwa wa COVID-19 umekwisha na hapa nchini. Na hatua hizi pia zinaweza pia zikalenga kuwalinda, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama na wachezaji wenyewe pia pamoja na viongozi na Watanzania kwa ujumla. Aidha, kwa kuwa pia inaonekana viwanja vingi vya nje ya Dar es Salaam ni vidogo na wadau wengine wanashindwa pia kukabiliana na watazamaji kuingia uwanjani na kwa uchache na kufuata masharti ambayo yamewekwa na miongozo ya kujitahadhari na ugonjwa wa COVID-19. Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo iliweza kuelekeza kwamba kuanzia leo, kwa maana kwamba tarehe 25, mechi zote zitakazochezwa nje ya Dar es Salaam, timu ya Simba na Young Africans manake hazitaruhusiwa kuwa na mashabiki. Hili ni pigo kwa upande wa timu ambazo ziko mikoani kama Mbeya City, lakini pia Tanzania Prison na timu zingine mbalimbali Ndanda, na ambao zina michezo ya nyumbani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans, kwa sababu mapato sidhani kama itakuwa kwa upande wao, na hili ni moja kati ya jambo ambalo nadhani linaweza pia kuwaumiza kwa kiasi kikubwa kuanzia kwenye financial, lakini pia mambo mengine ambayo yanahusiana na timu kwenye fedha, kwa sababu wengi wao walikuwa wanategemea viingilio hivyo ambavyo wanavipata kutokana na idadi kubwa ya mashabiki Wanaoingia kwenye michezo ya timu hizi kubwa mbili, nazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Je, itakuwaje? Mashabiki ombi lao kubwa ni wizara iweze kulitazama swala hili kwa jicho jingine. Wamesafiri kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Mbeya, na yote kwa yote ni kwamba tayari wamefika na walishuhudia mchezo dhidi ya Mbeya City. Sasa mchezo dhidi ya Tanzania Prison wanaomba tu waruhusiwe hao waliokuja na kosta zao tatu, watakaa kwa hiyo social distance, na kwanza watakuwa wachache, na hivyo wanaiomba serikali kuweza kulitazama swala hili, na kama serikali itaipata taarifa hii nadhani wataweza kutoa tamko, sio kuruhusu. Sijajua watachukua maamuzi gani, kwa sababu ishu ya kukubali na kukataa iko juu yao. Sisi wengine tupo tu katika kutoa taarifa hizi na kuzifikisha pale ambako ina husika zaidi. Unataka kuwasikiliza mashabiki baadhi yao waliozungumza moja kwa moja kuhusiana na swala hili. Mara baada ya hapo, unaweza ukaandika maoni yako, nadhani kipi kifanyike tofauti na hili ambalo limeshakwisha kufanyika. Ni kweli kwamba COVID-19 nchini imepungua, lakini haijakwisha, ndilo tamko la serikali mpaka sasa. Hakuna sehemu serikali iliyosema COVID-19 imekwisha kabisa hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, tumewekeza nguvu kubwa hapa nyumbani kuzitazama taarifa hizi hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kulipa ustawi soka letu la Tanzania. Kumbuke Simba ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 78 mara baada ya kucheza michezo 31, wana mchezo wa 32 kesho dhidi ya Tanzania Prison, na huu ndo mchezo ambao utaweka matumaini ya wazi kabisa, na kama wataushinda maana yake watatawazwa kwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2019 na 20, baada ya kufanya hivyo 17 18 18 19 na sasa 19 20. Wanasubiriwa katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison, na mara baada hapo watasalia na michezo sita kuweza kukamilisha idadi ya michezo 38 ya ligi kuu Tanzania bara, ambayo mara baada hapo pia atakuwa na mchezo dhidi yao ama dhidi yao na Azam kwenye kombe la FA. Mtazamo wako ni upi? Wasikilize mashabiki hapo akieleza kuhusiana na mtazamo wao juu ya hili ambalo limechukua nafasi kama tamko la serikali mara baada ya zidio la mashabiki uwanjani.
Mashabiki hamtaruhusiwa kuingia viwanjani baada ya mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba. Ilionekana mashabiki wamefurika wengi, na hii imeshindwa kuzingatia utaratibu wa social distance, yani ile kuwekeana nafasi na mkaa nyomi. Lakini kupitia hiyo sasa wizara imesisitiza kwamba mashabiki hawata. Nyinyi ambao mmesafiri kutoka nani Dar es Salaam mpaka hapa Mbeya na mko hapa kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons, mnazungumziaje?
Mimi labda niseme niiombe serikali kwa tamko la waziri mara ya kwanza wakati tuko ndani ya COVID-19, baada ya Rais John Pombe Magufuli kusema jamani, ruksa sasa, mashabiki ruksa, kila kitu ruksa, ila watu wajikinge. Kweli kujikinga tuna uwezo, lakini sisi tulikuwa tunaiomba serikali kwa sababu hata Waziri Mwakyembe aliwahi kusema kwamba kama mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani, basi vile vikundi vya ushangiliaji viingie, lakini vikundi vya timu zote mbili visizidi watu 50. Yaani kikundi kimoja cha timu hii kisizidi watu 50 wala kikundi hichi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama serikali wana uwezo kutusimamia, kwa sababu sisi tumetoka Dar es Salaam, tuna kosta yetu, tuko 30. Tunaiomba serikali wakaturuhusu na gari yetu, tukiingia tuko ndani ya kosta yetu, ina maana ingi mtu mwingine, tutaingia peke yetu. Sisi tunajua tunavokaa wenyewe na barakoa zetu, kama hivi tunatembea na barakoa zetu, tunazo. Kwa hiyo tunajikinga. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituruhusu mashabiki, hasa wale wenye Kigoma, sisi wazee wa burudani. Tuko wapi wachezaji wetu supporter? Kwa sababu sisi ni wachezaji wa 12. Bila sisi wachezaji hawezi wakapata ile hamasa.
Je, mkiruhusiwa nyinyi mkaingia peke yenu na wale wengine wakazuiliwa, hauoni kama itakuwa sio haki?
Hapana, kwa kuwa serikali imeshatangaza kwamba hawaruhusiwi mashabiki kuingia, ina maana tayari watu waliokuwa wanatoka mikoani, mikoa ya jirani kama mkoa wa Songwe, Iringa au wilaya za Chunya huko nini, hawezi kuja. Atakujaje wakati mtu ameshaambiwa serikali imezuia? Kwa hiyo kama wataturuhusu, ina maana wataturuhusu sisi mashabiki ambao tumetoka Dar es Salaam, tumekuja, tuna wiki sasa tunakula baridi ya Mbeya hii. Watuonee huruma. Sisi tuna kosta yetu, tunaweza tukaingia na timu kwa kibali maalum, tukaingia ndani, tukafanya mambo yetu, tukamaliza, tukarudi.
Shukrani.
Asante sana.